Hello traders, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri kabisa, na leo tutakwenda kuangalia direction ya soko kuanzia Jumatatu ya tarehe 23 ya mwezi wa pili kwa upande wa gold na masoko mengine vile vile, hata na crypto pia expectation. Okay, tukianza na technical tutakuwa na session mbili. Cha kwanza tutaangalia direction ama expectation based on technical analysis, lakini vile vile tutaangalia expectation based on fundamental analysis. Okay, tukianza na technical analysis, this is gold. Gold hapa ilipo ipo kwenye supply zone, ipo kwenye supply zone, manake supply zone yetu ina extend from 51 to 51.45 ndipo range ya supply zone ambayo tunategemea inaweza ika react price hapa alafu ikafanya pullback kutafuta liquidity. Kwa hiyo kama ipo kwenye supply, tunategemea kwamba next week ambayo ni tarehe 23, kama market haitafunguka na gap, basi tunategemea kwamba inaweza ika bounce hapa alafu ikafanya pullback kutafuta liquidity kwenye haya maeneo. Hapa kuna hii swing low based on internal structure, lakini ukiangalia vizuri hapa ni kama almost kuna balanced structure ambayo tunategemea kwamba the moment market imefanikiwa kuwa rejected kwenye hii level, kama ita respect hii zone, ina maana itadondoka moja kwa moja kuja kuchukua liquidity kwenye hii balance structure hapa, and then inaweza ikaja ika react hapa kwenye hii swing low and then ikawa ni continuation kutafuta higher levels. Lakini vile vile kama itafeli kurespect hii level, basi hii nayo pia ita act kama inducement kwa ajili ya kusupport hii order block kwenye hili eneo hapa. Kwa hiyo in case market ikafanikiwa kurespect hii supply zone, tutegemea kwamba inaweza ikafanya pullback kutoka hapa 5100 kuja mpaka 4960, na kama itashindwa kurespect hapa, basi itageuka kuwa inducement, market itakuja kureact kwenye 4930. Order block range iko kwenye 4930 mpaka 4900 kamili. Kwa hiyo 4930 mpaka 4900, hii ndo range ambayo order block yetu imeextend. In case market ikashindwa kurespect hii level, basi inaweza ikaja ika bounce kwenye hii level, then tukapata continuation kwenda kwenye 5400. In case market ikafanikiwa kuvunja hapa based on technical analysis, ikifanikiwa kuvunja hapa ikafeli kurespect baada ya market kufunguka, maana yake itatembea moja kwa moja mpaka kwenye next zone ambayo ipo kwenye 5400. So in case market ikafanya pullback hapa, ukipata entry kama ni swing trader, basi wetegemea kwamba unaweza ukahold mpaka kwenye 5400 based on technical analysis. But when it comes to fundamental analysis, vitu huwa vinakuwa tofauti sometime. Tusitegemee tu kwamba the moment technical imekwambia hiki na fundamental inaweza ikaja ikaline mle mle, kwa sababu baadhi ya watu pia wana confuse sometime, wanatumia fundamental, wanatumia technical analysis ku analyze fundamental. Ni kitu ambacho huwa hakina ushirikiano, na badala yake labda unaweza ukatumia fundamental ikakupa direction ya wewe kitu gani ufanye kwenye technical, lakini sio technical ikupe mwongozo wa fundamental. Vitu haviendi kwa design hiyo. Okay, based on fundamental kuna vitu kibao ambavyo vinachangia market iende uelekeo ambako inaenda kwa sasa ama iache kwenda ambako ulitegemea iende. Okay, cha kwanza kabisa, kwa sababu most of hizi pair ambayo tuna trade ni major currency pairs, manake kuna USD iko paired na currency zingine, gold iko paired na USD, Euro USD, USD JPY na zingine kibao. Okay, most of the time huwa tunaangazia kwenye upande wa headline zinazotokea US, maana ndo zinazoleta mtafaruku mkubwa sana sokoni. Okay, now tukiangalia kwenye upande wa headline ambazo zina control market kwa wakati huu, cha kwanza kabisa kuna Hizi tetesi za vita Iran, lakini vile vile hizi kidogo zimekaa kwa muda, inafikia hatua sasa mpaka kama vile investors wanaanza kuzizoea na kuziona za kawaida, lakini the moment zinapokuwa zimechemka tena, market lazima ichangamke. Nadhani ndio tunalijua, lakini kubwa ambayo nadhani inaweza ika control direction ya soko kwa wiki ijayo ama mpaka sasa hivi tunavyozungumza hivi, inaweza ikawa tayari impact yake inaendelea kuaffect hata kwenye masoko ya crypto, ni issue ya tarifu. Tarifu. Trump jana ametangaza kwamba anataka kusaini contract ya kuweka tarifu ya 10%. Anataka kusaini mswada wa kuweka 10% tarifu worldwide. Na ukiangalia hapa kuna nchi ambazo Donald Trump alikuwa ameziwekea migogoro ya kodi ama hizi tunasema ni ushuru, ameweka migogoro mikubwa kutokana na kwamba ni nchi ambazo wana compete nazo kibiashara. Ya kwanza kabisa ni China. Kwa hiyo ina maana mgogoro uliokuwa umewekwa pale kwenye tarifu ni kwa kudhibiti tu cash flow zisiende sana China, kwa sababu China wana product ambazo ziko vizuri, lakini zinapatikana pia kwa cheap price. Marekani pia kwenye teknolojia zao na viwanda wanavyo produce, vitu wanavyo produce kwenye viwanda vyao ni kwamba wana product kibao, lakini zinakuwa ziko expensive. Kwa hiyo unajikuta kwamba cash flow inaelekea China sana kutokana na kwamba kuna cheap product za aina ile ile ambayo Marekani ina produce at expensive price. Kwa sasa huu mswada ambao Donald Trump amesema anausaini, anaupitisha, yani tuseme anasaini hiyo order, maana yake ni kwamba itaanza kuapply immediate, maana yake ni kauli ya rais, na according to mfumo ulivyo, maana yake ni kwamba hata kama rais atakuwa amezingua kwenye upande wa hiyo kauli, tunategemea kwamba mahakama haiwezi bunge na mahakama hawezi waka interrupt, ni mpaka within at least miezi 3 na kuendelea. Kwa hiyo hii miezi 3 na kuendelea ambapo itakuwa ina operate hii 10%, tunategemea kutakuwa kuna cash flow ya kutosha. So tutegemea kwamba USD based on this headline itakuwa iko strong sana kuanzia Jumatatu. Na how does it impact the market? Okay, kama itakuwa iko strong sana, tunategemea kwamba pair zote ambazo ziko na USD kama base currency zitabuy sana, zitabuy sana in case hakutakuwa na headline nyingine ambayo imekaa kivita zaidi kuliko hiyo ya tariff. Lakini vile vile pair ambazo ziko na USD kama quote currency zitasell sana, so tunategemea kwamba from next week gold inaweza ikasell kutafuta hii level, kwa sababu gold nayo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaiendesha ikiwemo hii migogoro ya kivita na hizi tetesi za vita. Kwa hiyo pamoja na hayo, haiwezi ka neglect kabisa transactions zozote ambazo ziko based on USD, ni lazima itakuwa inafanya pullback. Sasa miongoni mwa headline ambayo inaweza ikapelekea gold kufanya pullback ni miongoni mwa hiyo, probably inaweza kufunguka na gap la chini kama hakutakuwa na headline ya kivita hapa katikati kabla ya Jumatatu, maana yake hii ya tariff ndio itakayopelekea the downward gap, na hata kama itafunguka na gap la juu, pay attention, market is going to sell. Sasa kama itasell, maana yake itakuja kutafuta liquidity kwenye hii level, lakini trade with confirmation, kwa sababu hii pia ni headline ni nzito sana, ni masuala ya kibiashara. Najua trade inapelekea transaction flow ya kutosha sana, tofauti na jinsi ambavyo mtu anaweza akachukulia poa akafocus kwenye masuala ya vita peke yake. Okay, kwa upande wa currency zingine tumeshasema ambazo ziko paired na USD. Kama USD ni base, maana yake zitabuy sana na probably zikafunguka na magap ya juu. Kama USD JPY inaweza kufunguka na gap la juu. Yeah, hizo ni expectation, sio reality. We are just predicting based on what we hear kutoka huku na huku. Lakini vile vile pia ambazo ziko na USD kama quote currency zitasell na probably zikafunguka na magap ya chini. Lakini vile vile kwenye upande wa masoko ya crypto tunategemea kwamba based on USD kuwa strong kutokana na hii headline, tunategemea ya kwamba masoko ya crypto yatabuy. Tunategemea kwamba BTC from now ama from jana hiyo jioni itaendelea kubuy mpaka tutakapopata Headline nyingine ama itapokuwa imeenda kwenye zone husika. Now BTC is going to buy, itabuy ambapo now iko kwenye 68 something, 68 point something, lakini inaweza ikatoboa kwenye 70 and above kabla hatujatafuta mazingira ya kuanza kusell tena. That is my expectation based on fundamental. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana kuelewa kwenye masuala ya masoko ni kwamba fundamental inatupa mwongozo wa nini tufanye, lakini technical analysis inakuwa inatusaidia kujua sasa tufanye wakati gani na kwenye mazingira gani. Ndio swala la msingi kutambua hilo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba fundamental itakwambia kwamba now you are supposed to focus on buying opportunity. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinachoendelea ni kwamba cash ina flow kuelekea somewhere, lakini based on technicals inakwambia kwamba labda hapa ulipo sio sehemu sahihi, wait price pia kwenye liquidity level somewhere, then bam, ingia ili ujoin the movement. Hayo ni mambo ya msingi kuelewa. Kingine cha msingi nadhani, comment down hapo ambacho unapendekeza kuelewa based on hii video, maana sometime tunaongea mengi na unajikuta mengine hatujaelezea kiundani, but you can comment down below kile ambacho unahitaji kuelewa and I can explain, au kutengeneza video nyingine, au unaweza ukanitumia message. My number is on bio. Thank you.